Hello, habari, karibu kwenye YouTube channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, karibu subscribe ili wa kwanza kupata video mpya. Leo tunajifunza namna ya kufanya flow simulation kwa kutumia liquid kama unavyoona kwenye screen yako. Kwa hiyo kwa kuanza, tunaanza kuchora model yetu kama inavyoonekana. Tunachagua front plane, tunaweka normal, tunachagua line. Baada ya kuchora line zako, hakikisha zinakuwa vertical. Baada ya hapo, unaenda unazifanyia dimension. Hapa tutaweka 120, 120, tunapiga tick. Tunakuja na line hii hapa, tutaweka 140, tunapiga tick. Baada ya hapo, una make sure iko horizontal. Baada hapo, unakuja kwenye fillet, fillet radius tutaweka 50, napiga tiki. Baada ya hapo, unaenda kwenye features, unaenda kwenye swept boss, una select line, then unakuja hapa kwenye circular profile, kwa sababu tunataka pipe, kwa hiyo tunachagua circular profile. Unakuja una select line yako hapo, lakini una set diameter kwanza ya pipe yetu ambayo tunahitaji, tutaweka 40 kama unavyoona hapo. Napiga tick, itaonekana pipe yako imekamilika. Kwa hiyo tunataka tuchore pipe nyingine ambayo itakuja kuingia, kwa sababu tutakuwa na source mbili za maji. Tunakuja kwenye features, tunaenda kwenye reference, tunachagua plane. Baada ya hapo, tutaenda kuchagua reference plane yetu, kuchagua right plane. Baada ya hapo, una set distance, na tukaseti distance ya 80 kutoka kwenye hii mchoro wetu. Kwa plane yetu itakuwa umbali wa milimita 80. Baada ya hapo, tunapiga tick. Baada ya hapo, tunachora circle kwenye plane yetu. Na sketch circle. Na dimension tunaweka tuweke 20 mm, tunapiga tick. Badala ya 20 na tukaweka 30, tukaiongeza kidogo. Then baada ya hapo tunaenda kwenye features na extrude, tunabadilisha direction. Baada ya hapo tunaweka up to surface, tuna select surface yako, na select face, itaonekana hivyo kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo napiga tiki. Then baada ya hapo naenda kwenye shell, naifanyia shelling, Faces, ya kuselect faces na select thickness ya pipe zetu. Kwa hiyo hapa ni moja, tukaacha hiyo hiyo moja, tukabonyeza tick. Baada ya hapo tunaenda kwenye, tunaziba hizi pipe zetu. Kwa hiyo tuta select, tunaenda kwenye sketch. Baada ya hapo tutaenda kwenye convert entities, then tuta select line ya nje, tutaenda kwenye features. Baada ya hapo select, unaweza kuweka milimita moja kwa extrude kwa milimita moja, piga tick. Nakuja tena kwenye face nyingine na sketch. Baada ya hapo unaenda kwenye convert entities, unaenda kwenye features, na extrude kwa moja, piga tick. Unakuja na upande mwingine una select face, alafu unaenda kwenye sketch, unaenda kwenye convert entities, unaenda kwenye features, na extrude kwa moja, napiga tick. Kwa zimeziba sehemu zote. Baada ya hapo tunaweza tukaifanyia section ili kuweza kuona kwa ndani inavyoonekana. Na hivyo ndivyo itakavyoonekana. Unaweza ukahide this cycle. Okay, baada ya hapo tunaenda kwenye flow simulation. Kabla ya kwenda kwenye flow simulation tuna save. Tuna save kama flow simulation. Nenda kwenye wizard, project name itakuwa ni liquid au tutaita flow simulation. Naenda next, na tena next. Analysis type itakuwa ni internal, kwa hiyo pia ni fluid flow, kwa hiyo tunaenda next. Hapa tunafanya simulation ya liquid. Aina yetu ya liquid itakuwa ni water. Flow type unaweza ukaweka laminar only, turbulent. Kwa hiyo tutatumia laminar and turbulent. Naweka next. Baada hapo uta finish. Baada ya hapo nenda kwenye computational domain edit, na make sure pipe zetu ziko ndani ya hii box. Baada ya hapo unapiga tick, unakuja kwenye boundary condition, una insert boundary condition. Hapa tuna inlet mbili na outlet moja. Kwa hiyo tunaweza kuset inlet mass flow. Kwa hiyo tunakuja hapa mass flow rate na tukaweka 0.009 na temperature tukaset 400 Kelvin, Kelvin 400. Kwa inlet yetu ambayo itakuwa na Maji ya moto itakuwa ni hii hapa. Baada ya hapo, unaenda tena kwenye boundary condition na insert, tunaweka inlet ya pili ambayo itakuwa ni maji ya baridi. Kwa hiyo tutaweka mass flow rate ya 0.05 ambayo itakuwa ni hii hapa, na select. Baada ya hapo unapiga tick, then unakuja tena kwenye boundary condition na insert, na itakuwa na outlet flow, kwa hiyo tutaiselect ambayo ni hii hapa, piga tick. Baada ya hapo unaenda kwenye mesh, una create mesh na run. Baada ya hapo unaenda kwenye run, na prepare result. Na calculate result. Baada ya hapo tumeshapata result. Baada ya hapo tunaenda kwenye result, tutaanza kuonyesha baadhi ya plot. Tunaweza kuona baadhi ya plot. Tuanze na cut plot, tuta insert. Tutaanza na cut plot ya pressure, tutaona inavyoonekana. Hiyo ndo cut plot ya pressure. Kwa hiyo ukiangalia hapo utagundua kwamba kwenye inlet, kwenye pipe yetu inlet ndogo itakuwa na pressure kubwa kama unavyoona hapa. Red, rangi nyekundu ipo kwenye hii pipe ndogo. Kwa hiyo hii pipe ndogo ndio itakuwa na pressure kubwa na hii inlet ya pili itakuwa na pressure ndogo, kwa hiyo ndio maana rangi yake ni ya kijani. Baada ya hapo tunaweza tukaona temperature. Hii ndo plot ya temperature kama inavyoonekana. Hii inlet yetu ya maji ya moto ndo ina temperature kubwa, na hii inlet ya pili ni maji ya baridi, kwa hiyo itakuwa na temperature ndogo kama unavyoona, na temperature ya 400 Kelvin. Kwa hiyo unaweza ukaona inavyoonekana hapo. Baada ya hapo unaweza ukapiga tick. Baada ya hapo unaangalia, tuangalie flow trajectory na insert. Chagua spheres, tukachagua front plane, na hiyo ndio flow trajectory itakavyoonekana. Unaweza ukapiga tick. Baada ya hapo tunaweza tukaona surface plot, insert, na tukachagua front plane, chagua surface.
Surface plot yetu kama inavyoonekana, unaweza ukahide. Na hiyo ndio surface plot yetu kama inavyoonekana. Baada ya hapo, naenda kwenye XY plot na insert. Unaweza ukaja ukahide. Kwa hiyo tukija kwenye XY plot tunachagua edges. Baada ya hapo tunachagua parameters kwa density, pressure na temperature. Unaweza uka show hizi ndo plot zetu, density, pressure na temperature. Unaweza ukapiga tick mpaka hapo nafikia mwisho wa simulation yetu. Asanteni kwa kutazama, tukutane kwenye video inayofuata.